Jambo la kwanza, siko sana aware na taarifa hizo kwa sababu watu wengi tumejikita katika shughuli za utafutaji wa fedha, kwa maana ya shughuli nyingi za kiuchumi. Hivyo kundi kubwa la watu halifuatilii media kuendelea kupata taarifa nyingi ambazo ni very very confidential na very very potential kwa usalama wa maisha yao kama ujio wa mvua nyingi za El Nino. Mimi nafikiri jambo la kwanza, serikali kupitia mamlaka husika TMA, Tanzania Meteorological, kwa maana ya wataalamu wa mamlaka ya hali ya hewa, huenda kwa maoni yangu wangetengeneza vipindi ambavyo wangeviingiza kwenye TV stations ambavyo moja kwa moja vinalenga kwa kuhamasisha na kutoa elimu kuhusu mazingira na ujio wa mvua nyingi za El Nino ambazo nyingi huwaga tunazitegemea kipindi cha mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Hilo nafikiri pia lingelisaidia zaidi, tofauti na tulivyozoea kuona vipindi vya afya, vipindi vya michezo na kadhalika na kadhalika. Hivyo serikali wangetengeneza vipindi vya namna hiyo ili Watanzania tuwe tunafuatilia kwa namna moja au nyingine. Jambo la pili, kwa maoni yangu, serikali ingejikita zaidi kuboresha miundombinu moja, tofauti na yale mambo ambayo tumeshaga yazoea kwamba mvua nyingi zikija ndipo serikali kupitia TARURA na TANROADS wanaanza kuripea barabara, miundombinu mingine kama madaraja, makaravati na kila kitu. Nafikiri mara nyingi sana waga wanachelewa. Pangekuwa pana zile strategic measures ambazo zipo katika developing countries. Lengo ni kutengeneza mazingira ya kuendana na hali ya hewa na kipindi kijacho. Nafikiri hapo serikali ingekuwa wanafanya jambo jema zaidi kuliko kusubiri majanga kuja kutokea. Ni vyema serikali watengeneze mikakati madhubuti na kuripea miundombinu kabla ya ujio wa mvua za El Nino na mambo kama hayo.
Kwa kweli siwezi nikasema uongo, tahadhari bado sijachukua yoyote, ila kwa soko letu hili ndio huwa kuna changamoto. Mvua huwa zikinyesha mafuriko yanaingia mpaka humu ndani. Sijajua diwani sasa au mtendaji anachukua maamuzi gani. Kwa upande wangu, labda tuje tufanye tu kama kikao vile, tuwaulize kwamba wanatusaidiaje, kwa sababu sisi ndio wafanyabiashara humu. Sijui watatusaidiaje diwani, mwenyekiti.
Tahadhari kwanza tahadhari sawa, ila tahadhari tunazochukua ina maana hii mitaro ambayo inapitisha maji, mitaro ambayo inapitisha maji haipitishi maji nani sawa sawa. Kwa mfano kama ule mto huu hapa unachukua mikondo mingi, nyanja mbalimbali zinatoka huku huku unatoka huku, inaingiza maji. Sasa yale maji yakikutana pale, njia inakuwa ndogo. Sawa. Sasa njia inapokuwa ndogo, yale maji yanabanana, yanakosa nafasi ya kupita. Kwa hiyo ina maana ndio mpaka yanajaa mpaka juu. Alafu ukiangalia hata hii mitaro ambayo imejengwa, hii mitaro ya hapa sokoni Mkuyuni, ukiangalia sawa, sio mvua tu, hata ukiangalia hata kabla ya mvua inafikia maji yanatuama chini. Yakishatuama chini yale maji yanaanza kutoa harufu. Ina maana mitaro haikujengwa vizuri. Mitaro ingekuwa imepanuliwa vizuri, ikapitisha maji vizuri kwa namna inavyotakikana, haya mafuriko asingekwepo. Kwamba hii kutokana na mitaro ambayo ilijengwa haikujengwa kisahihi. Hata wewe ukipita tu hata sehemu iko mitaro ambayo imebomoka. Tulishalipigia sana hili swala serikalini kwamba bwana waje waangalie hii mitaro iboreshwe. Pia ule mto ni sawa, ule mto ni mdogo. Mimi kwa ushauri wangu ni kwamba serikali iangalie sasa huo mto itafanyaje, kwa sababu ule mto unachukua maji mengi. Ifanye miundombinu ili iweze kupitisha maji. Aidha sasa wapanue kidogo ili maji yapite. Kwamba hii kutokana na mitaro ambayo ilijengwa haikujengwa kisahihi. Hata wewe ukipita tu hata sehemu iko mitaro ambayo imebomoka. Tulishalipigia sana hili swala serikalini kwamba bwana waje waangalie hii mitaro iboreshwe. Pia ule mto ni sawa, ule mto ni mdogo. Mimi kwa ushauri wangu ni kwamba serikali iangalie sasa huo mto itafanyaje, kwa sababu ule mto unachukua maji mengi. Ifanye miundombinu ili iweze kupitisha maji. Aidha sasa wapanue kidogo ili maji yapite.
Jeshi la Zimamoto mkoa wa Mwanza tumeendelea kuwa na utayari kwenye zoezi hili ambapo sasa kila siku tuna mazoezi ya uogeleaji.
Hapa Mwanza tunao divers ambao wamefuzu ndani na nje ya nchi wanaofanya shughuli za uokoaji ndani ya maji, na hivyo tumeongeza askari wengine ambao ni rescue swimmers. Wao kazi yao ni kuogelea pamoja na kufanya uokoaji kwenye maeneo ya maji. Kwa hiyo tangu tangazo lilipotolewa na maelekezo ya Afande Kamishna Jenerali, wamekuwa wakifanya mazoezi ya uokoaji na kuogelea kila siku, na wanafanya hivyo hali wakisubiria changamoto yoyote itakapotokea, basi wananchi wakubali kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Zimamoto kwa kupiga namba ya dharura namba 114, ambayo watakapopiga wao wenyewe wataona kwamba tunachukua muda mfupi sana kufika, tofauti na ambavyo ilikuwa inafahamika. Wananchi walioko mabondeni tunashauri waweze kuhama, lakini vile vile tunawaomba waendelee kutoa taarifa kwa haraka kwa kupitia namba hiyo ya dharura niliyoitaja, namba 114, ili tuweze kuwaokoa kwa haraka. Na vile vile tunaomba watoe taarifa kwa kamati za maafa. Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imetoa tangazo na imeendelea kusisitiza na imeandaa kamati mbalimbali kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, ambako kule kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna balozi. Basi wananchi wanapoona changamoto yoyote watoe taarifa kule, na wao watatoa taarifa kwenye maeneo yanayohusika ili kuhakikisha kwamba janga hili lisiwe tatizo kwa Watanzania wenzetu. Maana dhamira kubwa ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwanza ni kuokoa maisha ya Watanzania, lakini pia mali zao. Vile vile kuwa waangalifu na watoto wakati wanakwenda shule na wakati wanarudi. Mkoa wetu wa Mwanza kijiografia una milima mingi, na tunaamini kwamba mvua hizi zinaponyesha zinaruanisha ardhi, na ardhi inapokuwa oevu kuna uwezekano wa mawe kuhama, na milima hii ina mawe. Kwa hivyo wazazi au yeyote atakayeona mawe haya yanahama na yako kwenye makazi ya watu, basi ni vyema atoe taarifa kwa kamati za maafa zilizoko kwenye eneo lake na au kwa namba ya dharura namba 114 ili Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liweze kuchukua hatua kunusuru maisha ya Watanzania endapo tatizo hilo litatokea. Lakini vile vile kuwa waangalifu kwa wakazi wa milimani, hususani wanapoona mawe yanasogea kama nilivyosema. Lakini vile vile tunashauri Watanzania wasitembee tembee tu ovyo ovyo wakati wa mvua, kwa sababu upepo una madhara mengi. Kuna miti kukatika, kuna radi kupiga, na hizo radi pia zinaweza zikasababisha madhara kwenye mvua hizi. Kwa hiyo tunashauri Watanzania waendelee kuchukua tahadhari, lakini wawe waangalifu. Walioko mabondeni watoke, na wale walioko maeneo ya milimani wawe waangalifu kwa mawe. Lakini watoto wetu hasa hawa ambao ni taifa la kesho, walimu shuleni wakae nao kwa umakini, wanapotoka wasisitize wasichezee kwenye madimbwi ya maji, na wanaporejea nyumbani wazazi tuwe waangalifu wakati wa mvua, tusiruhusu watoto kucheza nje ovyo ovyo, maana tunaweza tukawapoteza. Asante sana.